Mtazamaji, hofu imetanda katika chuo kikuu cha Moi baada ya usimamizi wa chuo hicho kuwafuta wafanyakazi zaidi ya 300 ili kupunguza gharama za uendeshaji chuo. Ilani hiyo ilitolewa tarehe 13 mwezi Machi iliwaelekeza wafanyakazi walioathirika kumalizana na idara husika wakati wanapojiandaa kutoka mwisho wa mwezi huu. Wengi wafanyakazi walioathirika ni kutoka idara kama vile usalama, usafi, makazi ya wanafunzi na maktaba miongoni mwa idara zingine. Hatua hiyo imesababisha hisia mseto kutoka kwa wanajamii wa eneo hilo la Kesses wakidai kuathirika zaidi. Hii inakuja miezi mitatu tu baada ya uongozi mpya kuteuliwa ili kujaribu kukifufua chuo hicho.
Hatujafurahia kwa vile mama zetu, madada zetu, ndugu zetu na wazazi wetu wengine walifutwa kazi, ilhali wao wamefanya kazi kwa miaka 20 na wengine wameelekea miaka ya kuretire na wote wamekuja nyumbani. Wao walikuwa tegemeo.
Tunataka sisi wote haki uifanyiwe watoto wetu. Hata kama sina ndugu hapo, niko na majirani yangu wenye wamefutwa. Sitaki hata waone hao watoto, waone watu mahali wanaenda. Siku sawa hata walipe, na tunaomba walipe pesa yao.
Uko na kampuni yenye unataka kuleta watu wafanye kazi kwa Moi University, na sisi tukiwa community tunakataa hiyo maneno na tunakataa kabisa, kwa sababu hatuwezi tukakubali watu wateseke, na Moi University ndiye alikuwa anatusaidia sisi wote kabisa.
Watu wanadai university for over 10 months na unafuta mtu amevumilia for 9 months, anatumia pesa zake kuja university, anakula kuja university, kwa kutumia pesa zake kuserve university, and then you don't pay him, you sack him or her. This is so inhuman. So tumecontemplate two actions. One ni maandamano moja, to bring the attention of the country to the Moi University again.